Watu walikuwa wanapenda sana kuniita Konde, yani Makonde. Yani walikuwa waamini kama mimi ni mtu wa Iringa.
Elimu.
Kwa hiyo walikuwa wanavyoniambia Makonde, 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 Makonde. Na mimi nikawa, yani ikawa hadi jina langu limefutika kabisa lipo kwenye Umakonde. Mapenzi ambayo anayo yeye na Kajala sasa hivi, ambayo mpaka watu wengine wanayatamani, yasingekuwepo. Yani, yeah, nakumbuka kipindi cha mwanzo mapenzi yao yalikuwa ni baridi sana, lakini sasa hivi mapenzi yao ni moto. Umeona nyimbo ambazo zimepigwa kipindi ambazo wametengana na Kajala, ni nyimbo ambazo ni kali, kila ukipita unakuta I'm sorry, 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 sorry. Na ukaangalia sasa hivi walivyorudiana, kila sehemu ukipita ameloa, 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 ameloa. Yeah. Yo. Wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganya na navyoza kuchiti, mijicho likonyanya kula kijiti. Ninachojua masela huko mtani kuna ziki, ndo maana slingishi hela, wala navyo vimiriki mafungu andika kwa dela. Watu wanataka muziki mara kumi, mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana, umziki na uweza kuimba na kucheza. Umziki na uweza kuimba na kucheza. Ono unavyonipende.
Habari gani mtazamaji wa Lokoma TV, ni ungo nyingine tena ya Chemba Lokoma. Utakuwa nami mtangazaji wako Skylar Mlaki, ya behind the camera atakuwepo Maestro Renze na akisaidiana na Willis Nadi. Wote kwa pamoja tunakukamilishia kipindi chako pendwa cha Chemba ya Lokoma. Leo nipo na moja kati ya watu ambao wamejipatia umaarufu kulingana na kile ambacho amekifanya. Kufanana kwake na moja kati ya wasanii ambao ni mahiri sana hapa nchini Tanzania ni A-list ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, nikimuongelea Konde Boy Harmonize Jeshi ambaye anaendelea kufanya poa sana katika game ya Bongo Flava. Niko naye hapa leo, nitapiga naye story jamaa ya nipate kujua vitu viwili vitatu kwa niaba yake wewe shabiki yake, kwa niaba ya wewe shabiki yake. Mimi nitamuuliza maswali ambayo yatakufaidisha wewe shabiki ambayo ulikuwa unahitaji kujua au ulikuwa unawish kujua kutoka kwake. Bwana, mambo vipi?
Fresh tu.
Kwema.
Kwema.
Karibu sana katika Chemba Lokoma.
Nishakaribia.
Kwanza kabisa nataka kujua ni kwa nini sasa hivi, yani umejitokeza sasa hivi na kujinadi kwamba umefanana na Harmonize, ikiwa jamaa ametoka muda mrefu sana na wako wengi ambao walikuja front na kusema wamefanana naye. Umeona mtu kama Harmonize, wakaja wengine ambao wakajinadi pia kwamba amefanana na Harmonize. Kwa nini wewe imetake time sana na kuja sasa hivi na kufanya vitu kama hivyo?
Yeah, mimi nimeweza kuja sasa hivi kwa sababu mwanzo sikuweza kuwa na vifaa ambavyo vinafanya nijulikane kwa watu wengi.
Vifaa kama vifaa gani?
Yaani kuwa na simu ambayo, kwa sababu mimi iliyonifahamisha kwa watu wengi ni simu yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia simu ya tochi.
Yeah, nilikuwa natumia simu ya tochi, sikuwa na uwezo wa kununua simu kubwa. Yeah.
Okay. Sawa. Na ni nani ambaye alikaa labda na wewe na kuambia bwana jamaa umefanana sana na Harmonize?
Ni washikaji tu wa karibu ambao tunafanya nao kazi na ambao naishi nao na ambao yani nakutana nao mtaani.
Yeah.
Yeah, wanaweza kuniambia vitu kama hivyo.
Okay. Hivyo ulivyo, kwa mara ya kwanza ilikupa ugumu gani labda kufanana na moja kati ya wasanii ambao ni mahiri sana hapa nchini Tanzania? Ishawahi kukupa ugumu wowote labda au kukupa shida yoyote katika jamii?
Yeah, inanipa ugumu sana, yani inanipa ugumu lakini najaribu kupambana nao hivyo hivyo.
Ugumu kama ugumu upi?
Yani si unaona kama vile nilivyopiga pamba zangu nini napita mtaani watu, oh, Harmonize, Harmonize. Kama nipo kwenye bodaboda naweza kusimamisha hata bodaboda yenyewe isitembee. Yeah, vitu kama hivyo nakutana navyo sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ikitokea labda umekutana na Harmonize, ungependelea kumwambia kitu gani au kumshauri nini?
Yeah. Ningependelea kumwambia kama mimi ni mshabiki yake ambaye namkubali, kama ana uwezo wa kunisupport aweze kunisupport, kwa sababu mimi ni shabiki ambaye nimezamia kweli kweli.
Okay. Umezamia Konde Gang.
Yeah. Nimezamia Konde Gang.
Okay, sawa. Je, ikitokea kwamba jamaa anakufuata au management yake inakufuata na kuambia bwana, okay, sawa umefanana na msanii wetu lakini hatutaki kutumia labda upepo wake au hatutaki kuenda katika njia zake. Je, utachukua hatua gani au utafanya nini?
Ya, kwa hilo hapo najua hilo halitakuwepo kwa sababu situmii nyendo zake kwa ubaya, natumia nyendo zake vizuri sana kwa sababu mimi ni shabiki yake. Na huwezi kumzuia shabiki asiweze, yani umetoa muziki afu shabiki yani umkataze asiucheze.
Yeah.
Inakuwa ni sio vizuri.
Okay, sawa. Na swala sio ushabiki, lakini kulingana na kile ambacho unakifanya sasa hivi kimekupa umaarufu, lakini vile vile inategemea labda ushaanza kuingiza pesa au utakuja kuingiza pesa. Uhisi kwamba kwa namna moja ama nyingine unamharibia jamaa biashara yake?
Hapana, simharibii. Simharibii kabisa kwa sababu mimi nafanya vitu kama shabiki. Sifanyi vitu kama kumkomoa yeye au la, yani niweze kumzidi yeye.
Yeah.
Hapana, nafanya vitu kama shabiki ambavyo ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Yeah.
Na hujawahi kuhisi labda kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, labda kama mtu alikuwa anamhitaji Harmonize ambaye yuko yule halisia, lakini kashindikana kumpata, akakupata na wewe, huoni kama kuna riski labda umebana hapo au utakuwa umechezesha kwa namna moja ama nyingine?
Kwa hilo hapo hapana. Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namkubali.
Yeah.
Sasa kama na mtu ambaye namkubali na yeye anatakiwa nikubali. Kwa hiyo kama itatokea hivyo inamaanisha tumesaidiana tu majukumu.
Okay.
Yeah, kwa sababu
Nimesaidia na majukumu.
sababu
Okay.
sababu mimi ni mtu ambaye nafanana naye. Sawa, na nafanya vitu vyake.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni kama mtu alikuwa anamtafuta akashindwa kumpata, akinipata mimi inakuwa fresh tu, hamna shida.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Tangu uje front sasa na kupata umaarufu kulingana na kufanana na Harmonize, vitu gani ambavyo vimebadilika labda na kipi ambacho kimeongezeka, especially ambapo mwanzo ulikuwa unakikosa na sasa hivi unakipata?
Yeah, vimebadilika vitu vingi sana. Vimebadilika vitu vingi. Ila kwa sasa hivi siwezi kuvizungumzia kwa sababu najua kabisa bado vinaendelea kubadilika.
Okay.
Yeah.
Madem nini?
Mademu hapana.
Okay, tuambie ni kipi ambacho kilikuwa rahisi wewe kukipata kulingana na hivyo ulivyo umefanana na Harmonize. Kipi ambacho kilikuwa kimekurahisishia kwa namna, kwa nafasi kubwa sana kukipata ukasema da bwana, nisingekuwa nimefanana jamaa, inawezekana labda hichi kitu kingeshindikana. Ni kitu gani?
Yeah, kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kukipata, yani ni vitu vingi sana. Umeona kama ma interview ambayo unapata, hamna watu ambao wanapata interview kama hizi, umeona?
Yeah.
Yani vitu vingi ambavyo yani nilikuwa siwezi, yani nilikuwa nafanya mambo yangu kienyeji yenyeji, lakini sifanyi kienyeji sasa hivi, nafanya kiukubwa zaidi.
Okay.
Ya, nilikuwa pengine naweza kutembea kwa miguu, lakini sasa hivi siwezi kutembea kwa miguu, natembea kwa gari au bodaboda. Yeah, vitu vingi sana vimebadilika.
Okay. Kuna wale ambao walikuja kama wewe, kina Harmorapa hapo before nilikwambia kuna Harmorapa alikuja na wengine wengine, lakini sasa hivi wamepotea. Unahisi ni kwa nini? Na wewe utatumia njia gani ili wasipotee kama wenzako? Walikuja wakatumika tu na wale ambao wamewatumia and then wakapotea. Wewe umekuja na mikakati gani?
Yeah. Mimi sijaja kutumika. Sasa sijaja kutumika na nikapotea. Mimi najua kwa vile nilivyotokea na mpaka hapa nilivyofikia, na imani nitaenda mbali sana, kwa sababu sitafanya ujinga ambao watu wengine walifanya. Mimi nitafanya mambo yangu ambayo yatakuwa yako vizuri na watu watapenda, na pia yatanisaidia na mimi.
Okay. Harmorapa alikuwa anakukera kitu gani? Ni mtu ambaye amefanana, mtu ambaye umesema unamkubali sana, lakini kuna vitu vingi inawezekana labda alikuwa anazidisha au vilikuwa anavifanya vinakukata and then wakawa wanasema kwamba kafanana Harmonize, lakini anafanya vitu labda ambavyo havifai katika jamii. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakukera zaidi kwa jamaa?
Mambo ya Harmorapa tuweke pembeni. Ya mambo ya Harmorapa mimi sijaweza kuyafahamu wala kuyajua.
Harmorapa. Okay, unasikiliza nyimbo gani zaidi ambayo unaipenda kwa Harmonize?
Nyimbo zake zote pia nazipenda.
Okay. Na ya Diamond ni nyimbo gani ambayo unaisikiliza sana?
Nyimbo nyingi tu nazipenda.
Babu yako au baba yako?
Nyimbo nyingi tu nazipenda kwa sababu
Kama ipi?
nyimbo ya
Diamond.
nyingi tu nazipenda.
Ah, zina jina mzee. Wewe si shabiki wa muziki.
Yeah, zipo nyingi nazipenda.
Mnitajie mbili.
Nikutajia tuwezi maliza leo, kwa hiyo tufanye zipo nyingi.
Okay, sawa. Za ndani kabisa, inasemekana kwamba na wewe unaingia katika game ya muziki.
Yeah.
Kilikuwa ni kitu ambacho ni mategemeo yako muda mrefu au ni baada ya kuona kwamba unaambiwa umefanana na Harmonize au kujiona umefanana na Harmonize na wewe ndio umeona utembee na huo upepo wa kuingia studio kutoa ngoma ili uzidi sasa kwenda naye sawa jamaa zaidi?
Hapana, hicho ni kitu ambacho kimetokea tu sasa hivi kwa sababu nimeangalia upepo. Huyu jamaa ili niweze kuonana naye natakiwa nifanye nguvu na jitihada kubwa sana. Yeah, ili niweze kuonana naye na ili aweze kujua kama kuna mtu ambaye anafanana na mimi. Kwa hiyo najaribu kuweka vitu ambavyo najua kabisa hivi lazima vitaenda, na vikienda lazima vitaweza kumfikia.
Okay. Wakati hujafika hapa ambapo uko sasa, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako kilikutokea huko nyuma katika hustling labda?
Yeah, ambacho siwezi kukisahau ni vitu vingi sana. Yaani nikisema nielezee hapa mwenyewe utatoa machozi.
Na ni mashabiki zako, inawezekana ukawa unawashawishi kwa namna moja ama nyingine labda. Kwa sababu sasa hivi umeenda viral, yani unajulikana na una mashabiki ambao wanakufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwaambia changamoto ambazo ulizipitia, unakuwa unawashawishi labda wasikate tamaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sio mbaya ukashare changamoto zako.
Yeah, changamoto ambazo nimepitia ni mojawapo wa kuwa nimetoroka Iringa na kuja hapa Dar, nilikuwa nategemea kama nitafika hapa maisha yangu yatakuwa mazuri, lakini nilipofika hapa mambo yalikuwa magumu zaidi.
Uliondoka Iringa mwaka gani?
Yeah, niliondoka Iringa mwaka 2010.
10.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mbona uko Dar kitambo hapa.
Yeah, nipo Dar kitambo.
Safari ilikuwaje kutoka Iringa kuja Dar?
Safari ilikuwa ni ngumu sana. Yeah, kwa sababu nimetembea tu na nauli.
Ulikuja na basi?
Tulikuwa wawili.
Umetoroka nyumbani. Okay, eh?
Yeah, nimekuja na basi, tumefika hapa. Njiani hatuli chochote. Tumefika hapa, tumefikia Ubungo kipindi hicho. Tukawa tumekaa Ubungo, tumekaa Ubungo pale, kuna watu wakawa wametushawishi, sikieni. Tunakaa hapa lakini mwanangu hatuna maisha, kwa hiyo tunafanyaje? Maana pale Ubungo tulikuwa tunabeba mizigo sometimes, unajua watu wanazingua wanasema hawa wanaweza kawa na wakawa hawezi.
Yeah.
Umeona? Muda mwingine tunapata riziki, muda mwingine tunakosa kabisa. Tukaamua kuhamia Kariakoo. Tulihamia Kariakoo, tulikuwa tunalala sehemu moja inaitwa Kariakoo kule, Kariakoo Shimoni kule.
Yeah, Shimoni.
Yeah, kuna sehemu moja kuna benki ya NBC. Tulikuwa tunalala kule, tumelala sana. Yeah, hivyo kama hivyo.
Okay. Ni nani ambaye alikushawishi uje Dar es Salaam?
Tulishauriana mimi na mwenzangu. Shauriana mwanangu, wana wanatoka Dar wamependeza nini, na sisi twende tukumbe tukujua kama huku Dar ni maisha magumu kivile.
Okay.
Tulijua na sisi tukienda maisha yetu yatakuwa mazuri vile vile. Yeah, tukashauriana, tukatafuta nauli, tukapanda basi, tukaondoka.
Na tangu uje Dar es Salaam, je, labda ushawahi kurudi nyumbani kumsalimia mama?
Kurudi nyumbani, nimerudi lakini nimefika kule tena mambo yakawa ni magumu, ikabidi nijipange upya niweze tena kuja huku Dar.
Okay.
Kwa sababu nilivyoenda kule mamangu sikumbebea hata zawadi, sababu ya ile unajua huku tulikuwa tuna kazi. Kwa hiyo nilipopata vihela kidogo, ikawa nimeenda nyumbani mamangu hata zawadi sikumbebea, nikawa najisikia vibaya sana kwa sababu nimetoka muda mrefu alafu nimerudi sina hata zawadi ya kumpa mamangu.
Ndio.
Nikaamua nimwambie tena, hapo niliaga sasa.
Yeah.
Nikamwambia bana mimi narudi, lakini hakujua kama mimi narudi nakaa sehemu gani wa nini. Lakini mimi nilivyorudi huku nikawa nalala chini vile vile.
Okay.
Yeah.
Katika hustling zako labda hujawahi kuingiwa na tamaa, labda kuna time mambo yanakuwa magumu, unaweza ukakutana na kikundi kakushawishi hata kuiba au kufanya chochote au kujihusisha na labda hata mihadarati, kwa sababu kuna time unakuwa unawaza sana, umeona, unakutana na makundi ambayo hayafai. Nataka kujua hapo katika hizo changamoto zako za kutafuta maisha, hujawahi kukumbana na vitu kama hivyo?
Yeah, vitu hivyo nimekumbana navyo sana lakini nimevikwepa. Yeah, kwa sababu mamangu amezaliwa kwenye mazingira ya dini.
Ndio.
Unajua? Yeah. Kwa hiyo na mimi nikawa nimekulia kwenye yale yale mazingira. Kwa hiyo hivyo vikwazo nimeviepuka. Yeah.
Okay.
Havijaweza kunipata.
Sawa, turudi katika safari yako sasa ya ustaa. Ushakuwa star mzee.
Je, kwa haraka haraka labda kuna ndoto ushawahi kuwaza labda kutoka na msanii yoyote ile au mtu yoyote labda ambaye maarufu ambaye unamkubali, ushawahi ni upi nataka kujua msanii gani wa kike ambaye unamkubali hasa na unakuwa una wish hata kutoka naye labda kimahusiano?
Wasanii wa kike na wakubali wote. Yeah, wote na wakubali.
Sidhani kama ni kweli.
Wote na wakubali kwa sababu wote ni wanafanya vizuri. Yeah.
Wasanii wa kike kuna category mbili, kuna Bongo Movie, kuna Bongo Flava. Kakaako au tuseme mtu ambaye umefanana naye anatoka na msanii wa Bongo Movie Kajala, lakini wewe unaniambia unawakubali wote. Sidhani kama kuna mtu wa hivyo duniani.
Mimi na wakubali wote kwa sababu wanafanya vitu vizuri, hawafanyi vitu vibaya.
Una uhakika?
Mimi nina uhakika.
Kuna Amber Rutty, unataka uniambie naye anafanya vitu vizuri?
Anafanya vitu vizuri kwa sababu vinamuingizia pesa na kipato, na mwenyewe anajua kitu gani anachokifanya.
Alichokifanya yeye unawezekana labda kuna siku nawe ukaja kukifanya kilichomtambulisha katika jamii.
Mimi siwezi kuvifanya vitu kama hivyo kwa sababu mimi anavyofanya yeye na vitu ninavyofanya mimi ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini sasa wewe? Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nafanya vitu vyangu na yeye atafanya vitu vyake.
Okay.
Yeah.
Yeye alivujisha video na umesema anafanya vitu vizuri. Nishakwambia ni msanii ambaye watu wanakufuatilia sasa hivi. Inaleta picha gani kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu.
Na umesema anafanya vitu vizuri.
Mashabiki zangu kuhusiana na mashabiki zangu hilo najua mimi. Kwa sababu nisikilize. Kwa sababu mimi na mashabiki zangu na wewe unamsemea na mashabiki zake.
Okay, sawa. Na msanii au mtu maarufu ambaye anajulikana ni kioo cha jamii pia, si ndio?
Ndio.
Swali langu lilikuwa ni hivi kwamba umeniambia unawakubali wasanii wote kwa sababu wanafanya vizuri, sawa?
Yeah.
Nikakutofautishia Bongo Flava na Bongo Movie. Nikakuuliza ina maana hata Amber Rutty anafanya vitu vizuri, ukaniambia ndio. Sasa wewe kama kioo cha jamii unaweza ukaniambia kwamba pia hapo kuna vitu vizuri ambavyo vinafanyika? Ukaniambia kwamba huwezi kuvifanya anavyovifanya, that means sio vitu vizuri.
Yaani hapo nisikize kidogo. Angekuwa anafanya vitu vibaya, hamna mtu angemsikiliza, ila kwa sababu anafanya vitu vizuri ndio maana kuna watu wanamsikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi nitajie wasanii watatu ambao wasanii wa kike watatu ambao unawakubali.
Wasanii wa kike mimi nawakubali wote.
Watatu tu, huwezi ukawakubali wote. Huwezi ukaniambia baba na mama wote unawapenda sawa. Au labda wewe Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo, hongera sana. Kila kitu kina kiasi, sawa? Na hivyo vitu waga upendo hauzidiani. Yani kuna kitu sometimes kuna vitu vinazidi. Hata vyakula sidhani kama vyote unavipenda sawa. Umeona? Na si mbaya. Inawezekana labda ndo umekuja manager akakwambia kuna vitu hivi, hapana si mbaya. Ya okay, najua una ugeni wa media, si ndio?
Ndio.
Na kuna vitu labda unashauriwa uvikwepe vinini, lakini kuna vitu pia si vibaya kuviongea, labda msanii fulani namkubali, msanii fulani namkubali. Anapoona au anapoangalia na yeye anajisikia amani kidogo, umeona? Kwa hiyo si mbaya.
Lazima watajisikia vizuri kwa sababu nimesema wasanii wote wa kike na wakubali, sawa? Kwa hiyo kama ukijua kama ni msanii wa kike unafanya vizuri, na mimi namkubali.
Yeye akijijua. Okay.
Yeah.
Sawa, hapo nakuwekea listi sasa. Kuna Wolper, Wema, umeona bwana, labda na Uwoya. Chagulie mmoja hapo. Au labda nimuongeze na shemeji yako Kajala, na Kajala.
Sasa hapo tuseme umenikomoa. Umeona?
Yes,
Umenikomoa.
sijakukomoa.
Umenikomoa. Tuseme hivi, au ulionitajia wote na wakubali. Yaani na wakubali kwa sababu walikuwa wananifanya mimi mpaka kipindi hicho siendi shule kwa sababu ya kuwatazama wao.
Na okay.
Umeona? Unaenda kutazama tuseme movie zao, unaenda kuzitazama kama hapa na wapi huko, yani unatembea kilomita nyingi sana.
Yeah.
Unafuata TV kuanza kwenda kuangalia. Lakini kwa leo acha niambie tu.
Bwana, nilichogundua jamani, mtu mmoja ambaye ana aibu sana, lakini pia kwa psychologically inaonekana ni mtu ambaye Siwezi nikasema ni muoga media, lakini inawezekana kuna watu amekaa nao labda, umeona bwana, na kumwambia bwana kuna vitu fulani sio vizuri, sio vizuri, na sio mbaya. Ni mtu ambaye anakuja kwenye game na aliona mifano kwa wenzie ambao wamekuja, si ndio? Lakini mtu ambaye umefana naye aishawahi kuweka wazi, sawa, ni mtu alikuwa ni mtu kama wewe, kwamba alipoteza shilingi 100 200 nyingi za kwenda kumwangalia Kajala. Ni alikuwa ni mwanamke wa ndoto yake kitambo sana, ambaye sasa hivi yuko naye. Umeona bwana. Kwa hiyo hata wewe pia si mbaya. Inawezekana ukawa kuna binti ambaye najua yupo ambaye unamtamani au unawish kuwa naye. Unatamani siku moja ukitoka kimaisha unawishi. Kwanza ushai kukataliwa kisa una hela.
Mara kibao tu.
Sasa hivi unamwambia nini yule binti ambaye alikukataa wakati hauna hela?
Yeah, namwambia aendelee kunisikiliza. Yeah, aendelee kunisikiliza. Ipo siku atagundua kwa nini alinikataa.
Atagundua kwa nini alikukataa siku moja.
Yeah.
Sawa. Niko pale pale. Unawishi hata ukitoka kimaisha, yani ilikuwa ni ndoto yako kutoka na msanii gani wa kike mmoja tu?
Siwezi kusema kwa sababu mapenzi huwaga hayachagui. Kwa hiyo huwezi jua.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Huwezi jua leo utatoka na nani na ambaye utakufa naye ni nani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapendelea chakula gani?
Kizuri zaidi mimi nimetoka Iringa kwenye vyakula. Mimi napendelea vyakula vyote kwa sababu mimi nakula tu. Yeah.
Wewe kazi yako ni
Chakula ambacho kinanifanya mimi nishibe, mimi nakula.
Okay.
Yeah.
Sawa. Yes, still tuko na Chemba ya Lokoma na tunaendelea kupiga story na ndugu yetu hapa Harmonize Fake, na nikupe tu za ndani kwamba jamaa ameamua kuingia kabisa mazima kwenye mziki. Ni leo lini ulikuwa umeenda studio?
Studio nina muda mrefu kidogo.
Una muda mrefu kidogo.
Yeah.
Yeah, ameamua kumuiga kila kitu ambacho anakifanya mtu ambaye amefanana naye. Still tunaendelea kupiga naye story na utapata kujua vingi sana kutoka kwake. Yes. Mambo yanaendaje hivi sasa? Ushakuwa maarufu, kuna vitu umesema lazima uvikwepe, kupanda bodaboda, umeona bwana. Kupanda magari, umeona ndo maisha ambayo sasa hivi unayaishi. Lakini kuna kitu labda ambacho unakifanya kinakuingizia kipato ili kuweza kumudu hivyo vitu?
Kitu ambacho kinaniingizia kipato kwa sasa hivi ni vitu vingi tu vinaniingizia kipato kwa sababu nishakuwa maarufu. Kwa hiyo kama nishakuwa maarufu, kuna vitu mbele yangu vinakuja, vinajiendesha vyenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wewe umepanga kujiita nani? Na kakako Tembo au mtu uliofanana naye ajiita Tembo, na wewe umeamua kuja na AKA gani?
Hiyo itakuja. Itakuja kwa sababu ipo njiani.
Iko njiani.
Yeah, kuna nyimbo ambayo inatoka nadhani wiki ijayo. Hiyo ndio itatambulisha mimi najiita nani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi katika mitandao ya kijamii watu wanakutambua kama nani?
Sasa hivi watu wananitambua kama Konde Smela.
Konde Smell. Kwa nini Konde Smell?
Yeah, Konde Smela. Yeah, kwa nini Konde Smela? Kama nilivyokuambia mwanzo, watu walikuwa wanapenda sana kuniita Konde, yani Makonde. Yani walikuwa waamini kama mimi ni mtu wa Iringa.
Ili ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanavyoniambia Makonde, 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 Makonde. Na mimi nikawa, yani ikawa hadi jina langu limefutika kabisa lipo kwenye Umakonde.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi sijaweza kusahau ile watu wamenipa, nikaendeleza pale.
Okay.
Yeah. Lakini jina kamili naitwa Innocent Mela. Nikaamua tu nitoe ile Innocent nikaweka Konde Smela.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunavyojua Harmonize amepitia vipindi vigumu sana mpaka hapa ambapo amefika hivi sasa. Tangu yupo katika management ya WCB na ametoka sasa hivi yuko kwenye Konde Gang. Umeona? Nataka kujua wewe kama mtu ambaye ni shabiki yake, umesema yani leo umeingia mazima. Nataka kujua ni kipindi gani ambacho kilikuwa labda kinakuumiza sana ambacho alikuwa anakipitia mtu ambaye unampenda.
Hamna kipindi ambacho kimeniumiza kwa sababu sisi tumesimuliwa.
Hatujaviona. Sawa, kwa hiyo hatuwezi jua, siwezi kuzungumzia kama kipindi gani kilikuwa kigumu kwake sababu mimi sikuwepo hapo. Yeah, lakini mimi ninachojua ni msanii ambaye alikuwa anapambana tu.
Okay. Na ukipata siku nafasi ya kukaa naye hata dakika 5 hivi, utaongea naye vitu gani Harmonize na kumshauri vitu gani?
I say nina vitu vingi sana vya kumwambia.
Ndo navitaka sasa hivyo tuvijue.
Nina vitu vingi utavisikia kama nikionana naye.
Siwezi nikavisikia kwa sababu mtakuwa wenyewe hapo, hamtakuwa na kamera. Inawezekana labda hata mkaonana chumbani.
Yani najua kabisa na imani kabisa, kwa sababu siku ambayo tutaonana itakuwa na kamera, itakuwa hivyo vitu vitakuwa vimekamilika.
Yeye ana uwezo wa kukataa kusiwepo na kamera kwa sababu ni mtu mkubwa ambaye amekuzidi pakubwa sana. Kwa hiyo anasema ana mipaka yake. Inawezekana akaonana na wewe asitake kamera. Lakini wewe kama wewe ukionana naye pale, kitu cha kwanza kuongea naye ni kitu gani? Na utamwambia nini?
Mimi
Utamshauri kitu gani kuhusiana labda na mziki wake au hata maisha yake ya kawaida?
nitamshauri tu aendelee kuongeza juhudi, asikate tamaa. Huku mtaani kuna watu wengi sana wanamsikiliza kuliko hata watu wengine. Kwa hiyo akaze buti, asikate tamaa, asijifikirie vibaya kuhusiana na mashabiki zake, kwa sababu unaweza ukasema da, mimi natoa nyimbo kweli, hizi nyimbo zinasikilizwa kweli? Lakini huku mtaani sisi ambao tuliopo huku mtaani ndio tunaona nyimbo za msanii gani zinasikilizwa sana, ukienda huku, ukienda huku, ukienda huku. Kwa hiyo na nitamshauri tu aendelee kutoa vitu vizuri. Yeah.
Okay.
Hivyo.
Sawa, kipindi ambapo nilikuambia kuna vipindi ambavyo amevipitia tofauti tofauti. Lakini hichi ambacho nitakutajia hivi sasa ni kitu ambacho kilikuwa kitu maarufu sana. Yaani kila mtu alikisikia katika masikioni mwake na alipata kukiona pia. Zilivuja videos ambazo sio nzuri, umeona? Na ikasemekana kwamba ni yeye. Ni kitu ambacho kilimpa shida hata katika mahusiano yake ambayo alitumia nguvu kubwa sana kuyarudisha. Wewe kama mtu ambaye unamkubali Harmonize na umefanana naye, ilikupa shida kiasi gani mtaani kwa kipindi kile?
Mimi haijaweza kunipa shida. Haijaweza kunipa shida kwa sababu wanaambia unapokosea leo ndo mwanzo wa kujua kitu kikubwa cha mbeleni. Yeah, wewe unadhani hata kama ingesingetokea hivyo, mapenzi ambayo anayo yeye na Kajala sasa hivi ambayo mpaka watu wengine wanayatamani yasingekuwepo. Yani, yeah, na nakumbuka kipindi cha mwanzo mapenzi yao yalikuwa ni baridi sana, lakini sasa hivi mapenzi yao ni moto.
Okay.
Kwa lile kosa lililofanyika limefanya yani kwanza yeye mwenyewe apige hatua kubwa. Yeah. Umeona nyimbo ambazo zimepigwa kipindi ambazo wametengana na Kajala ni nyimbo ambazo ni kali, kila ukipita unakuta I'm sorry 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 holy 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 hivyo, yani kila nyimbo ukipita.
Okay.
Yeah. Na ukaangalia sasa hivi walivyorudiana, kila sehemu ukipita ameloa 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 ameloa. Yeah.